If you're not in the group, there is a form we'll be giving you so you can fill in and they can add you to the group. Okay? So before we get started, I actually want to have our cake artist introduce themselves. They'll say a little bit about themselves and what they'll be doing, and then we'll get started. All right? Okay.
Morning everyone. Habari zenu? Karibuni sana. Hata si tume morning. Sorry, it's okay. So karibuni sana na tumekaribishwa huku Eldoret. Nataka leo tuongee vitu za sukari, everything about sugar, fondant, sugar flour, si ndio? Yeah, and TopServe wako tume make sure hizo vitu zote tutafanya demonstration wako nazo hapa. And my name is Evelyn Geshoke of Purple Sugar Crafts. And we are based in Kikuyu, huko Kikuyu, outskirts of Nairobi. Na we are on Facebook, Purple Sugar Crafts. Tuko Instagram, Purple Sugar Crafts. Mnaweza tu, Sugar Craft ni jina moja, mnaweza tu follow, you can like our page. Na leo tutakuwa tunafanya demonstration, pole. Tutakuwa tunafanya demonstration ya royal icing na flowers na nitawaonyesha figurines. Ni sawa sawa? Sawa.
Thank you so much, Evelyn. Our next cake presenter.
Hi, good morning. Kwa majina naitwa Julius ama Almas Art. Unamjua huyo? Hamjui? Ndio mimi kutoka huko Nairobi. I'm based Buruburu, Phase 4, huko ndio natengenezea keki. Lakini kwa siku ya leo nikasema nikuje niwatembelee, tujuane, tusome, si ndio? So leo tutatengeneza fondant. Then later on nitakuja kuelezea more about tools zenye unaweza tumia na different designs za keki. Then mwisho mwisho nitaonyesha kiondo, how to make kiondo. Nitaonyesha tools zenye unaweza tumia kutengeneza kiondo, calabash na kudecorate na mengine mengi. Ni sawa sawa? So karibuni sana. Nimefanya vizuri sana kufika mapema. Tuweze kuendelea. One. Hello, hello, hello. Mnanisikiza? Mnanisikia? Ah, thank you. So, ni wangapi wanatumiaga fondant kutengeneza keki? Nani anatumiaga fondant sana sana? Alright, nyinyi wote na fondant, eh? So you know how to make fondant ama mnanunuanga? What do you do? Kununua ama kutengeneza from scratch? Eh? Kutengeneza. Oh, that's nice. So for now, I'll talk about fondant from Karen Cupcakes. Najua mnaijua sana. Si ni kweli? Hata nikaa hujui. Unajua? Unaionanga tu. Shaiona madam? Shaiona? Ah. So maybe uko na keki ya haraka haraka, maybe order imeingia haraka haraka, maybe fondant imeisha. So you can opt kwenda kununua fondant. Na fondant yenyewe iko ready. But so now what you do, maybe it might be very soft, ama inaweza kuwa iko soft. So what you do, you can add maybe icing sugar ndio sasa ifike ile kiwango unataka. Hata okay, hata imeandikwa hapa venye unafaa kufanya. Sawa? So iko imeelezewa hapa vizuri. In case upate soft sana kulingana na maybe si haiko ile texture unaweza taka. Sawa? Na Karen Cupcakes ako na ya white, then kwa hii container dogo ako na different colors. So maybe sometimes unapatanga maybe kuna watu hajui kutengeneza black sana sana.
Nimechanganya unaweza nunua ya white, changanyishe kulingana na ile shade unataka. Sawa. So kwa saa hii tutatengeneza fondant. Tutatengeneza tu kidogo tu. Okay, ningetaka kujua ni challenges gani mnapatanga wakati mnatumia fondant? Challenges mnapatanga mkitumia fondant? Ha? Kukatika? Aha. Aha.
Ukispread inashika.
Inashika kwa bench.
Yeah, ukijaribu kuroll iweke kwa cake ina
Aha. Unapata imeshika. So what you do, when you rolling unatumia corn flour ama cornstarch. Sawa? So ukitumia cornstarch fondant yako itastick kwa bench. Sawa sawa. La sivyo unatumia these mats. Unaona? Pia hii itasaidia sana. Maybe you can apply maybe mafuta kidogo then you spread, ama cornstarch kidogo uspread, itakuwa sawa. Sawa? So hii issue ya kukatika, maybe hiyo fondant haina CMC enough. Si mnajua CMC? CMC ni powder ya white. Okay, inapimagwa na vipimo tofauti tofauti. So hii CMC inafanyaga fondant yako ikuwe elastic. Sawa? And then uchunge sana, ukiongeza, ukiweka mingi itakuwa ngumu sana, utashindwa kuroll. Sawa? So what you can do, unaweza ongeza CMC na tumaji kidogo. Sasa ndio iweze kumix vizuri. So by la sivyo uongeze glucose syrup. Glucose syrup uongeze tu kidogo tu, kuna maybe inakatika. Kwa sababu maybe kuna fondant umetengeneza imekaa sana bila kutumia. So wakati unataka kuineed, unataka ikuwe soft, maybe you can add glucose syrup kidogo ama CMC kidogo. Sawa sawa. Kitu kingine before tuendelee. Then kuistore usiweke kwa ikiwa open, unaweza weka kwa container ama kwa polythene bag, uipatie, okay, uifunge vizuri kwa airtight, kwa sababu ikigiza hewa, ikipigwa na hewa inakauka. Yaani kama tu umefunika keki na fondant ama damu, after some time si inakauka. So the same case ukiacha fondant hivyo kama hujafunika, hivyo ndivyo itakauka. Okay, hapa niko na recipe ya fondant ya icing ya kilo 1. So nilikuwa nimefanya hesabu ya 1 kg. So maybe kama kuna kalamu na karatasi unaweza andika 1 tablespoon gelatin, 125 ml glucose syrup, 60 ml water, then 1 tablespoon CMC. Then unaweza kuwa na icing ya 1 kg, of which unaweza tumia less ama more kulingana na ile texture unataka kuachieve na ya fondant yako, sawa? So hizo nilikuwa nimetayarisha ndio nayeyusha hapa kwa maji moto. And then flavor, you can add flavor na ikuwe clear. Maybe you can put a teaspoon of flavor clear. Although sasa kulingana na kama iko kong, unaweza tumia maybe kadogo sana. Kama iko kong maybe uongeze kidogo, uongeze like 2 teaspoon, kunalingana ile unataka flavor kiwango gani, sawa? Haya, gelatin yangu iko sawa. Now, what you do na procedure, Get your water, that's 60 ml, upime maji 60 ml, weka kwa container, then you add the gelatin. Unaweza ipatia like some few minutes ibloom, then kutoka hapo uongeze glucose syrup na uweke kwa maji moto. Ukishaweka kwa maji moto, you add your flavor. Then from there, okay, kuna wenye wamezoea kama unatengeneza fondant mingi, maybe inaweza kuwa na a basin. Basin inakuwa mzuri kwa sababu icing yako itakuwa haitatapakaa kila mahali. Sawa. But for now tutatumia tu bench yetu. So what you do, you sieve your icing sugar. Kwa nini tuna sieve? Kwa sababu inaweza kuwa na particles kubwa ama iko na uchafu. Si ni kweli? Si hata unga ya kubake unaona sometimes ukinini iko na uchafu chafu. Sasa ndio sasa fondant yako ikuwe smooth, una sieve. Sawa. Na hizi sieve utazipata Topserve wako nazo, so utasumbuka sana ukitafuta sieve. So kwanza tutaanza na kusieve. Hii ni 500 grams. Then you take 1 tablespoon CMC. Level. Mix CMC, mix vizuri na icing sugar. Then you make a well. Then weke gelatin yako, gelatin solution hapa ndani. So the solution is called gelatin solution, sawa? Then koroga pole pole na mix pole pole. Okay, tukiendelea, siwezi nikawacha hivyo, lazima kutakuwa na gifts za fondant. Wazungu walisema the early bird does what? Now who was the first kuingia hapa? Nani alikuwa kwanza? Nani huyo? Haya, pea mam nini? Na tuambie anaitwa nani?
Naitwa Gladys Wanjiku Karanja.
Sorry?
Gladys Wanjiku Karanja.
Haya, Wanjiku. Habari yake?
Nzuri sana.
Hebu atuambie amekuwa akibake for how long na maybe baking imekuwa ikimpelekaje?
Niko na 5 years.
Wow.
Na inanipeleka vizuri.
Ah, nice. Good. Haya, hapa nilisema tunaongeza kitu inaitwa CMC, si ni kweli? Nani najua jina hiyo, the full name ya CMC?
Kuna mtu anajua? Okay, kuna wenye naita gum tragacanth, gum tragacanth ama abu asomee kutoka kwa hii ya Caroline, inaandikwa aje? Iko hapa.
It is called carboxyl methyl cellulose. Na mkumbuke, I might ask you again, and if you know how to say it out, I'll give a present.
Now kwa fondant you can add what we call glycerin. Glycerin inafanyanga fondant yako ikuwe soft for long, but still unaweza angalia weather. Wakati wa baridi si time poa sana ya kuongeza glycerin kwa fondant, kwa sababu inafanyaga zile dark colors zisikauke. Kitu kama royal blue, hizo dark dark, yani ile color unaweka food colors mingi inafanyaga fondant isikauke. Lakini kama time kama hii ya kuna jua, you can add glycerin. Sawa? Are you together? By the way, mnanifollow? Haya, kwa Facebook naitwa Almas Art. Niko na another page inaitwa Almas Cake Art, that's page. Niko na Instagram Almas Cake Art, TikTok niko pale sana Almas Cake Art. So unaweza ingia pale you follow me. Pia kwa YouTube niko na few tutorials kwa YouTube za kutengeneza kitu kama pot, kiondo, kuna gourd pale, sawa. Haya, ukuja kumalizia unachukua mafuta kidogo, like a teaspoon, you spread white fat, white fat. Yeah. So kwa TopServe utapata hizo kina glucose syrup, CMC, corn flour, hiyo front ya Caroline cupcakes zote utazipata pale. So usikome kwa sababu usikome kutengeneza keki kwa sababu hatuna fondant ama umeshona fondant. Maybe unaweza pia kudeliver. Si they do deliver?
Una massage vizuri. Na hii fondant you can still make flowers nayo. Sasa usikwame ati maybe umeishiwa na gum paste, kama unatengeneza gum paste umeishiwa, lakini kuna fondant pia. Fondant unaweza tumia kutengeneza maua. What you do, unaongeza CMC kidogo ndio ikauke haraka. Sawa. So kujua kama fondant yako iko sawa, first of all, when kneading you use your palm. So ukifanya hivyo uona iko kwa mkono, hiyo fondant iko sawa. Sawa. Si ati wakati inatoka kwa mkono unaitoa toa hivi ati imesema iko sawa. No, ama una stretch. Sawa. Maybe any question kuhusu fondant?
Okay. Hello.
Hello.
My name is Sylvia. Swali ni unaweza changanyisha hiyo mixture ya kwanza, hiyo gelatin na mafuta na hiyo white fat?
Oh, baada ya kupaka hapa mwisho.
Eh.
Okay, kuna wenye wanafanyaga hivyo, but mimi nimezoea hii ya mwisho kwa sababu sasa fanya na massage fondant yangu, then sorry about that, itakuwa soft for long wakati umepaka juu. Sawa sawa. Yaani kama okay, sijui kama example itakuwa nini, itakuwa sawa. Unaweka mafuta pamoja ndio kimazi usijipake mafuta. But anyway, kuna wenye wanachanganyishaga hapa ndani, but mimi kupaka mwisho mwisho. Si sawa sawa? Sawa, thank you so much. Okay, swali lingine?
Naitwa Stella Mutie, natoka Bungoma na nilikuwa naulizia mambo ya fondant wakati unakata, most customers wana complain kwamba inapasuka
Ukifanya nini?
wakati mtu anakata keki.
Oh, wakati
Alafu kuna fondant zingine unaangalia kwa TV mtu akikata zinakata tu vizuri, zinalainika vizuri, lakini ukikata unaona inapasuka. Sasa sijui ingredients zake ni nini ama unaongezea nini?
Maybe your fondant yenyewe si nini, ilikuwa ngumu sana, imekuwa ngumu sana. Ndio maana ikavunjika ukikata, ama kisu yenye natumia. Pia kisu ina matter. Hata kukata keki ndani, kisu ina matter. Venye kile kisu na kama ni sharp, hiyo keki itakatika vizuri. Kama ni hii ingine serrated, itakuja kivuja vuja. So pia kisu ina matter. Na pia na venye umetengeneza fondant yako. Sasa kuna wenye inakuwa soft sana. That means hawajaweka CMC mingi, ama pia weather ina matter. Utapata kuna time fondant hazikauki kwa sababu ya weather. So hiyo time fondant itakuwa tu nini rahisi kukata.
Anyone else have a question?
And then tukimalizia, ukitaka to color your fondant. When you want to color your fondant, you can use, there are so many varieties of food colors and types. Kuna paste, kuna powder na kuna liquid. Zenye za rahisi kumix ni paste na liquid. But sasa ikifika kwa powder, sasa hizi ni za paste na za from different companies. Then ikifika ni kwa powder colors, what you do, unaweka food color, then na mix na vodka. Vodka kwa nini? Vodka kwa sababu itafanya hiyo food color itself haraka. Sawa? Kwa sababu most of these colors ni mix ya many colors zina make one color. So ukiweka bila kuweka vodka, wakati una mix utaipata iko na spots za different colors. Sawa? So what you do, unatengeneza ka maybe nataka kuweka kwa hii fondant, so unatengeneza kawela hapa, Unaweka fondant, unaweka food color, unaweka vodo ya kiasi. Then unaikoroga hapo. So hiyo color ita dissolve haraka. So ata kumix, ita mix kwa haraka. Sasa to avoid those spots the different colors. Okay? So thank you so much. Tupatane lesson hiyo nyingine. Asanteni sana.
And let's give Julius of Almasi a hand. Thank you so much. We will be back. Don't worry. So I will have our next presenter explain exactly what they will be doing.
Clean, clean. Kwa hivyo ukitoa damu yako itakuwa safi. And then now you can go and practice on another dummy. So I will take you through that. Isaac, you're welcome.
Okay. Kona mic. So, ladies and gentlemen, good morning. Mko salama? Pia mimi niko salama na nashukuru. My name is Isaac from Purple Sugar Crafts. I'll be taking you through fondant. I'll show you how to demonstrate using fondant, kucover dummy na fondant. And like Evelyn amesema, it's good to practice using a dummy. Yeah? Juu huwezi tumia keki, real cake or customer's cake to practice. So this is a dummy. They are available at TopServe. You can purchase them there. Practice nazo. And it's good to invest in such things, si ndio? Yeah, so I think I'll just start saa hizi. So this is the fondant, the Purple Sugarcraft fondant. It's right here. It's available at TopServe. Unaweza ipata TopServe. Na I'll be taking you through kazi yenye tutakuwa tunafanya, si ndio? I'll show you how to get the sharp edges after ume cover the cake. And here I have some tools zenye nitatumia. All these unaweza zipata TopServe, all of them. So I think we can start. So first and foremost, so you take off your fondant, and it's good I say this. Why Purple Sugarcraft fondant? So number one, it's very convenient to use it in the sense that, for instance, if you don't have all the time ya kutengeneza your fondant, you can purchase this TopServe, Purple Sugarcraft fondant. It's available at TopServe. Unaweza ipata huko. So the reason why it is convenient, it's because inakujanga, it's already packed for you. So you go there, you collect it. It's in different quantities, 1 kg, half a kg. So ukuje, you need it, and you are done with it, si ndio? Kama tuseme uko na other activities you want to do, your time, you have ample time to do kazi yenye unataka kufanya, sivyo? So yeah, it's available at TopServe, Purple Sugarcraft fondant. And So you take it off the bag, yeah? And in this case, because I'm using a dummy, I'll just take just a small piece, or small piece before I knead it. I'll show you how to knead it. So take a small piece of it, ndo ishike kwa board, yeah? Then water. So just kadogo tu, si kubwa. Then you take the dummy, is a 6-inch dummy. All these, they are available at Topserve. Hizi vitu zote tutakuwa tunatumia hapa, all of them. Some of them ziko hapa. You can take a look at them. So you stick it to the board, yeah? Because it's practice. Saizi ni practice tunafanya. So una stick kwa board, you stick it. Of course, come and yeah, you stick it. The way I've done it. And then unaipaka maji all round to ensure that the fondant will hold. Yeah. So after to knead, and then after rolling it, you will cover the dummy. Yeah. So you use water, and of course kwa keki huwezi tumia maji, si ndio? Kwa keki you use either buttercream or any other nini yenye inaweza work. But in this case, because hii ni dummy, we can't use buttercream ama other alternatives zenye huwa zinatumika kwa keki. So you ensure that maji iko all round everywhere. Now the reason why this is, it's and as you ukifanya hivi, you make sure inaenda inaguza kila pahali to avoid bubbles, si ndio? Yeah. So you ensure maji inaguza everywhere, everywhere, so that ukileta fondant itaweza kushika. I think I'll add some water. Yeah, wanasemaga practice, practice makes. Yeah, so you practice, unaweza practice hivi ukiwa peke yako. Yeah. So you ensure imeguza everywhere, na si sana, kidogo tu. Okay, so once the dummy is ready, now we can work on the fondant. Sivyo? Yeah, we can work on the fondant. Yes, thank you. So when you take it off, you think I'll, yeah, let's use. It's good to ensure pahali unataka kufanyia kazi it's clean, to avoid kufanya kazi yenye inakaa, yeah? Si ndio? Yeah? Yeah, usafi ndi okay. There's a way the psychology, human psychology inakuanga, ukifanyia kazi pahali a clean place, yeah? Even your brain, ukifanya kenye unafanya, you do perfect work, si ndio? So unaona when you do a place where it's disorganized, but I know you're organized people, si ndio? Yeah, so you icing ndio isishike kidogo tu. And then now you begin to knead. Begin to knead it. Begin to knead it. And as you can see, I'm not stretching it. See, ifanyi hivi, si ndio?
Because ukifanya hivyo gums huwa hazishikani, yeah? So you pull it back together like that, si ndio? Yeah, so that the gums juu ya CMC zishikane, si ndio? Yeah. So you knead it like that. Now once it's ready, you can use to avoid huku chini kustick, yeah? To avoid it from sticking. So you can use a mat. It's also available at TopServe. This mat, it's available there. You can get it there anytime, anywhere you want it. Yeah, in TopServe. So unaekelea hapo juu, then you take the rolling pin, available at TopServe. And now you knead it, you roll it, yeah? Unai roll. And there's something that I want to teach you. Sijui kama ushawahi taka kucover keki inakosa kutoshea fondant. Kuna mtu ashajaribu hivyo? Ushajua ni kwa nini? Haya. So the way to try and avoid that, it's you consider the shape of the cake, yeah? So if it's a round cake, as you roll the fondant, unajaribu uiweke in a circular way, si ndio? Yeah, if it's a round cake, you try and keep it in a circular, you roll it in a circular way, yeah? So if it's a square cake, the same case, you try and keep it in a, yeah, ndo ukiekelea haitakuwa na shida, yeah? Yeah, so na mnaona just sina stress, yeah? Because I'm using the mat. So naweza weka ka icing kidogo tu to keep it moving. So you roll it. In a circular way. Try to keep it in a circular way. And as you can see, sigeuzi the other way around, si ndio? So it has to be hii side ikuwe ndo juu, yeah? So si kuigeuza kama chapati, yeah? Si ndio? Yeah, kama kuna mtu wako anajua hivyo, now you know, yeah? Yeah, usigeuze kama chapo. You try and just invest in everything unaweza tumia. Kama hizi mat, unaweza enda uzipate TopServe. Juu kama ni meza, maybe by now I will be struggling, yeah? Na ninge, if I'm struggling, kushinda nikitoanisha, kurudisha, and in the process you can lose the quality of the texture, yeah? Yeah, so you try as much as you can. Right. Now, when you're about to cover the cake, and in this case our dummy, it's good to measure the diameter, ndo ujue Kama fondant itatoshea before you cover, yeah? So you can take your rolling pin, unapima hivyo chini, yeah? And then the diameter now, and then kutoka hapa hadi hapa, let's assume it's somewhere there, yeah? So unakuja unaweka kwa fondant, in this case the diameter hapa haijafika, so continue rolling it, si ndio? Yeah, so you roll it to try to keep it in that itoshe, yeah? Yeah, that's a trick unaweza tumia kwa nini, kwa your cake or fondant or dummy. So we stretch it a little bit. Again, unakuja so we continue stretching it. See that hiyo si ni trick poa? Yeah, inakusaidia kuipima before you put it on the cake or the dummy in this case. So I think by now kasawa. Yeah, I think we can cover it now. So ukifanya hivyo, you take your fondant and you place it kwa your dummy. Now, the first thing you do, ukifanya hivyo, the first advisable thing you should do, it's to ensure hapa juu imeshika kwanza, unaona? To avoid cracking. So you unastikisha hapa juu before you go huku chini, huku juu imeshika, yeah? Umeshikisha huku juu, and then when you're done on the tops, yeah? Now you can open the frill and then you tuck in, yeah? So umeona? Yeah. The reason why huku huanga ina crack for most of us, it's because you don't, that's the protocol when you're covering the cake, yeah? Lazima kwanza ishike huku juu, and then ikimaliza kushika huku juu, now you can open the frill and then you tuck in, yeah? Usianze the other way around. Usianze kutuck in before you, the huwa zina crack, unaona? Yeah, so you open the frill and then you tuck in. You open the frill, you tuck in like that, gently. Yeah? Yeah, pole pole tu. You open the frill, then you tuck in. Like that. Si umeona? Yeah. And then these are smoothers. I know you're familiar with them, yeah? But they are available at TopServe. You can get them there. They're also here, I suppose.
So you smooth huku juu, smooth na smooth huku. At this point now you can, before you take the turntable, you continue na smooth. Like I said, if you don't have all the time to make fondant, get it at TopServe. It's available there, yeah? If you don't have all the time, maybe uko na shughuli nyingine, just get it. Si unaona venye nimefanya very fast? Yeah, see, I have saved time. Maybe if there is something else I wanted to do. Yeah, you can purchase Purple Sugar Craft at Fondant. I mean, at TopServe branches. Now, once you are done doing that, now you take off the remaining fondant we pack so that you continue working on your dummy. Tunaelewana? Yeah, so you can use a pizza cutter. This is a pizza cutter. It's available at TopServe. It's also available here, I believe. So you do this gently. Gently unaitoa. Okay.
Hi everyone, and hi to the new people. Karibuni sana. As he's finishing there, I just wanted to mention to you guys, if you also want to get sharp edges, you can also use some of these angled smoothers that are found at TopServe, or you can also get a nice smooth edge as well using this, okay?
Yeah. So ukimaliza kuitoa, you keep this so that you continue working on your dummy. Yeah? Sasa unaiweka. In this case now unaweza chukua turntable available at TopServe. Put your cake there, and then as you are beginning now to decorate, unaangalia side yenye, the side which looks to be more perfect, unaiweka ikue mbele, si ndio? Yeah, 'cause sometimes we don't do things 100%, si ndio? Yeah, this is sugar work, this is fondant, si ndio? Yeah, so you try, unaangalia side yenye, if you're not to start decorating your cake or your dummy in this case, you try side yenye inakaa a bit not more perfect than the other sides, you make sure it's on the back. Yenye inakaa ndo more perfect inakuwa ndo iko mbele, si ndio? Yeah. So once you do that, I want to show you now how to do the sharp edges, but I won't use these tools, though they are available at TopServe. You can use them, but I want to show you another way to get the sharp edges. So you take another board, a clean board, you place it on top of the cake or the dummy, and then you turn it upside down gently. Unashika your hand, unaiekelea juu, and then you turn it upside down. Yeah? Yeah. So when you do that, unachukua smoother, and then you You gently unaifinya, yeah? Unafinyilia chini. Unaona so unai smoothen, unafinyilia fondant chini all round, yeah? So I think let me just use the turntable. So unaiweka ni kama unaismoothen. Oh, inatokana. And because this is practice, the reason why we board in a move is you nimeweka fondant, yeah? So for a real cake, you don't use fondant, you use other alternatives to make sure cake haiwezi, yeah, as you're working on it, si ndio? Yeah, you try to keep your work in decorum, si ndio? Ikuwe haina mambo mob, yeah? Yeah. So you continue pulling it for the sharp edges. And as you can see, the way my hand in the cup.
So as he continues to work on those sharp edges, I just wanted to go back to a point he had made about crumb coat. Ndio? Alisema first you crumb coat the cake before you place the fondant on top. Who can tell me, and today I'll be giving prizes for anybody who wants to answer questions. So who can tell me what you use for a crumb coat before you put the fondant? And if you want to answer, please stand up.
Use buttercream.
Buttercream is one of the frostings. Good job. Who else? Who else wants to try?
You can use apricot jam.
Yes, you can use jam. Here you go. Anyone else?
You can use ganache.
You can use ganache frosting, correct? Blue band. That one I'm going to refuse. Who else? Hiyo nitakataa. Who else can give me another alternative? Okay.
You can use a cream.
Now, I'm curious, who uses whipping cream on their cake before you place fondant? Thank you for answering. Anyone who uses whipped cream? I see people shaking their head. Can somebody tell me why you don't use whipped cream?
Because it will slide.
Thank you. I'm coming with your present because it will slide, right? So you want to note that not all frostings can actually be used on fondant, right? You want something that's actually going to set.
And like I said, hii juu ni practice, it's a dummy, yeah? The reason why it's moving, it's because of the fondant, yeah? Yeah, so I hope you're understanding that, yeah? Yeah, so, but you can see what I'm doing, yeah? Yeah, you unachukua smoother, you press it down gently, si na nguvu, usitoanishe yote, si ndio? Yeah. So you do this all round, all round, you do this. Now, Once you are done doing that, unachukua kitu inaitwa a tool called an X-Acto knife. Yeah? It was somewhere around hapa, au nimeiona. So this is an X-Acto knife. It's available at TopServe. Yeah? You can get it there. So you unatoa hizo, unaona hizo zenye nilikuwa nafanya hivi. So kwa keki unatoa pole pole tu ndio usikate hadi board, yeah, because this is it's quite sharp na inaweza kata board, unaona, ama kuguza keki, yeah? And of course unataka kazi yako ikuwe neat, si ndio? Yeah, so you gently, you pull them off gently, gently. Let me just kila mtu anaona hapa? Yeah? Is everyone seeing hapa? Yeah? Yeah, so you gently unazitoa. Take them off gently. Gently. Usikate board. Now, once you're done, you unairudisha the other, the venye ilikuwa. You see? You see the sharp edges? Yeah? That's how to get them. Using the board. Tumeelewana kufika hapo? Yeah. So unaweza, you can that's how to do it. Yeah? Tuko sawa kufikia hapo? Now, if you don't want to, or if kama hautaki keki yako ikuwe na sharp edges, yeah? There's another tool inaitwa crimper. You're all familiar with this, yeah? So hii for someone who doesn't know, it's called a crimper, yeah? So you na crimp huku juu, all round. It's available at TopServe. Ziko huku, you can get them. So you una crimp. You can choose either this side, the other side. So for now, I'll intercrimp half this side and iko curved on the outside, and half this side and iko curved on the inside. Si ndio? Yeah, you can choose any. Now you can turn it the other side.
Like that. Si umeona? Yeah. And before I forget, maybe for someone, maybe mtu anaweza kuwa anashindwa, even nilikuwa natoa sharp edges. What about large quantity cakes? Si ndio? Juu hizo huwezi tu shika na mkono ufanye hivyo, eh? So cause for this method yenye nimetumia na board, turning the cake upside down, that one is more convenient for cakes which are not si kubwa, which are not huge, yeah? So if it's a simple cake, a small quantity cake, it's just good kuifanya hivyo, si ndio? But if it's a heavy cake and you can turn it maybe upside down, you can use these crimpers, but that hiyo ya turning it upside down, it's more convenient and comfortable for keki zenye si huge ama heavy. No, unless ukuwe uko na nguvu ama uko na, you have that, yeah? You have the strength to turn it up down, yeah? Yeah, but you can try anyway. That, yeah? Tuko sawa hapo. So once you do that using this tool, now you can continue now decorating it using hizi cutter ziko hapa. Tuko nazo nyingi hapa TopServe. They are variety, countless, yeah, of them. So but I have just chosen a few of them, just quick, just to show you, yeah, yeah. So I will use this mold, hii mold, it's available at TopServe. Unaiona? Kutoa hii nini, the ring, yeah? If I would call it hivyo, niite hivyo, yeah? Ama mnaitanga aje nyinyi? Hii, yeah? Yeah? Pardon? Yeah? Yeah. Yeah, decoration. Ni decoration tu, si ndio? Yeah, unaweza tumia ribbon, you can use ribbon all around. Ziko TopServe, ziko mob TopServe, but for now I want to show you kutumia hii mold iko na, it's like, yeah? Yeah.
Just a note, those are called silicone molds. So when you go to TopServe, you tell them you want a silicone mold. And it's passing round, so mnaweza ona vile inakaa.
Yeah, it's a silicone mold. Sikuwa najua, nimejua. Ama nani alikuwa anajua? Yeah? Mnajua? Oh. Haya. So nitatoa hiyo mold ya this to line, yeah? And then maybe hizi flowers, some of a bit kidogo tu huku chini, yeah? So you take a fondant, is oh, it's okay, it's okay. Chukua fondant. Na ikausha maybe na CMC, yeah? Ndivyo ikauke. Ama icing, whatever works for you. Yeah? Yeah, bora si bora ni keki itoke ikiwa mzuri. Whatever works for you. Unaweza tumia corn flour, CMC, yeah, lakini usitumie unga ya ugali. Yeah? Yeah? Whatever works for? Yeah, whatever works for you. Unaitumia. Hii maisha haitaki pressure. Si ndio? Yeah, usijipe pressure na baking. Yeah? Bora keki itoke ikiwa perfect. Yeah? Yeah. But you ensure you keep it simple. Uende ukiendaga. Yeah?
Na I need na unaweza tumia tu mafuta kidogo tu. Before you work on it, you wet the, unaweka maji kwa fondant. I'll start with the hii ka flower yenye iko hapa. Kadogo tu, sio kubwa. Kadogo tu. Ukikata kubwa itakusumbua ukitoa hizi molds. The way to get them zikuwe perfect na isikusumbue ukitoa ni ukate ka kitu kadogo, unaona? Yeah. And I'll give you a chance to ask questions. I know maybe there are some of you mko na maswali. So unaona, so that hata ukiweka haikusumbui. You see? Keep it very simple. And then you press it inside ndo form your flower. I hope everybody can see. And even you can use a rolling pin kuifanya ishike kabisa. Like a small rolling pin. It's available at TopServe. And then the way to kuitoa, you use a scraper. Yeah? Unaitoa tu gently. Take it off gently. Then, oh, imetokana. You can try again. Yeah? Yeah. Ukikata first time, you do it the second time, si ndio? Eh. There's always a second chance. Ama hamjui hivyo? Yeah? Do you know that? There's always a second what? Second chance. So if it fails the first time, you don't stop, yeah? That's how we win in life. Si ndio? Yeah, so you unarudia. Oh, Amari, just a minute. Masi, I guess Masi ametumia gum paste yangu. Ask Evelyn to give me hers. So Thank you. So unaifinyilia huko ndani, yeah? Ndio ishike kabisa. This one. Oh, mnaona sasa? Okay. So once you do that with a small fondant, yeah? Isikusumbue, sio kikubwa, unaitoa tu, take it off gently like that. So mnaona? Yeah, and maybe you can, unaweza iweka chini hapo. So unaona inaanza, yeah? Yeah. And of course you can mix other colors. It doesn't have to be white. Yeah? Yeah. Ndio ikue more vibrant. I think I'll add some water here. Ili ishike vizuri, eh? A small fondant, yeah, to keep it simple. The reason why maybe we struggle kuzitoa is because tunatumiaga ikiwa maybe kubwa. So you just try to estimate ka fondant kenye kanaweza toshea kuitoa kwa mold, si ndio? Yeah. And like I have said, kikataa the first time you unarudia tena, yeah? Yeah. Natoa. So unaona venye kanakaa? Yeah? Yeah. Stick it there. Yeah, ka small fondant. Just a small. Ukiangalia tu hivyo. Ndio isikusumbue. Sometimes for those who struggle with molds, huwa inakusumbua juu maybe unatumia kakiwa kubwa. Unaona? Yeah, so you just try. Naiweka kakiwa tu kadogo tu. And then you ensure your fondant is firm. Sawa? Isikuwe sticky sticky. If it's sticky, haiwezi, huwa haitoki ikiwa perfect. Yeah?
And then the reason why I'm using this kuikatithia hivyo ni isitoke ikiwa nono, si ndio? Yeah, you just try to keep it ikiwa thin. Yeah, everyone can see. Yeah. Kwenye unasikia haijashika maji, you add maji kidogo tu.
So I just want to mention what he just showed you as a scraper. So I'll be passing some so you can see them.
So the okay. So I'll show you the E ya chini. So the way to get E karing inakuanga hapa kwa mold. The way to work on it, you try and unaifanya hivi, yeah? Yeah? Yeah. So ndio iweze kutoshea. So you can keep your fingers like this, and then you can just roll it a small piece. It doesn't have to be kubwa. So they roll hivyo, si unaona? Yeah? Yeah. You roll it like that. Alafu unaiekelea sasa kwa mold. And unaweka tu mafuta kidogo isishike mold. And then unaanza kuifinyilia ndani. You press it inside. And then the scraper kuitoa. Mine was quite big, so you repeat again. Kikataa the first time. And like I said earlier, you always start with the side yenye inakaa a bit not perfect, yeah? Yeah.
Everyone can see, yeah? Yeah. Okay. All right, all right. So I don't have much time here, but I'll try to show you naifanya hivi, si mnaona? Yeah. Njia hizi. Na unaweka, ukitaka kuiroll unaweka hivi vidole. And then the scraper. Si mnaona? Everyone can see. So hii huwa unatumia hivi ndo uavoid isitoke ikiwa nono sana. You try to keep it thin as much as you can. I think this one is more perfect than the first one. Maybe hapa hii space tunaweza toa hii flower, si ndio? Yeah. So there are quite a variety of easy molds. Topserve, you can get them there. Yeah? Yeah. Anytime you want. So again, so unaona najaribu kuweka kwa shape yenye inakaa kwa mold. See, I'm not just rolling it anyhowly. I'm trying as much as I can to keep the shape. Yeah? Ndio isikuwe ngumu. And if you can remember, even kwa fondant, covering the fondant, you try to keep the shape. Si ndio? Yeah, that way you make your life easy and baking becomes fun, yeah? Yeah. So you press it inside like that. Press it. You can use a rolling pin, quick press. Once it's so, the scraper unaichukua, you gently take it off, and my fondant is firm, yeah? Yeah, sababu yenye huwa inasumbua ni maybe when the fondant is not firm, inaweza kusumbua sana